Mahali popote ulipo, we are here in Thika town informing you every moment. It's been a minute, but we are coming today, every day, updating you every moment about what is going on. Ndio maana leo we have tumetembelea watu wetu, the big men in the city, the big men in Thika Cathedral yote, just to have a conversation about how youth can enhance, about how youth tunaweza move kutoka kwa ile position yenye tumerelax sana onto the position ya kuenda kuweza kufika mahali.
Yeah.
Good evening, man.
Good evening, sir.
Tukuite nani?
Naitwa Jason.
Jason?
Yes, sir.
Yes, tukuite?
Mi naitwa Ochieng.
Ochieng.
Yeah.
Tukuite?
Boka.
Okay, tukianza na Jason. Jason, I have a question.
Yes, sir.
I have a question. Na swali yangu ya kwanza, Jason, ni nini ilikufanya ukuje kwa hii kazi ya soja?
So one, nilikuwa nimekaa and then I was broke. I was dead broke.
Yes.
So I just wanted to find a way ya ku keep my livelihood. So I ended up kuangalia 1212. So a friend of mine referred to me, akaniambia, "Jay, unaweza ukachangamka hapa 1212, naona uko na height." Nikasema, "Yeah, mimi naweza changamka."
Yes.
So he referred me to Lattice.
Yes.
Nikajipata nimekuja Lattice and I'm so far so good.
Yes.
I'm grateful. I'm paying my bills and I'm doing great.
Yes.
I'm grateful.
And before this, Jason, ulikuwa unafanya nini ndio ukuje huku?
Before this, nilikuwa napika chapati.
Yes.
So mimi niko na skills za kupika chapo, mandazi. So nilikuwa nafanya hivyo. Then the place nilikuwa nafanyia ika fall due to some issues za hapa na pale.
Yes.
So after imefall nikakuwa stranded for a couple of months. I ate up all my savings. So ndo nikajipata niko hapa.
Is there anything unafanya extra ama ni hii job tu unategemea everything? Kuna kitu ambayo unapiga akili kufanya next ama kuna kitu ambayo iko kwa programu yako ama ni una pay your bills and so forth na uko enough?
No. I'm thinking of I've been taking trading classes and I'm a big fan of the stock market kidogo.
Yes.
So nimekuwa na I've been saving on capitals za ku try trading. So far so good. Nimekuwa na learn so much from good scholars, the likes of Vidola.
Yes.
So there is where I have all my hopes for.
That is great. Huyo ni Jason. Wacha tusikie huyu. Ulisema jina ni nani?
Benjamin Ochieng.
Benjamin Ochieng. Nini?
Kenneth Ochieng, Kenneth Ochieng.
Oh, Kenneth Ochieng.
Yeah.
Nini ilikufanya ukuje kwa hii kazi? Nini ya maana sana ilikufanya ukuje kwa hii kazi?
Okay, kenye ilifanya mimi nikuje kwa hii kazi ni kwa ajili mimi nilitafuta kazi kila pahali nikaikosa.
Aha. Yes.
Okay, nikaipeleka document zangu kila ofisi nikaikosa. For the recent wakaniita kwa hii kampuni tunafanya sasa hivi kwa hii kampuni nimefanya kwa muda.
Yeah.
So kenye mimi naipenda kazi yoyote nikiipata. Yeah.
Unafikiria nini? Hii kazi ndio utafanya tu mpaka ulishe nayo familia, ulipe nayo nini, ama mawazo gani uko nayo kwa akili yako kama kijana?
Hii kama hii kazi mimi nimefanya kwa ajili ya kushikilia.
Yeah. Yeah.
Juu for so long nitaipata ingine according to my skills.
Yes. Okay.
Yeah.
Ama hata unaweza jipanga uanze kitu yako ya muhimu. Unajua sio lazima uajiriwe.
Okay.
Unaweza jipanga uanze kitu yako ya muhimu, si ni kweli?
Hata naweza fungua business.
Unaweza fungua business.
Yeah.
Yes, sister, jina ulisema ni Boka.
Boka.
Boka is a nice name. Boka, na wewe ni mrembo.
Thank you.
Nini ilikufanya upende hii kazi ama ukuje kwa hii kazi?
So unaona life ya sahii huwezi depend at kila kitu ikuja easy. Be it job, be it whatever. Haiwezi kuja easy. So ndio nijikuta kwenye niko, it's because nilikosa otherwise kabisa.
Ulikosa otherwise. Okay.
Yeah.
What if ukipata otherwise?
Siwezi hesitate because who doesn't want a great opportunity?
Okay. Yeah.
Yeah.
That is great.
Yeah.
What were you doing before or what are you thinking to do next after hapa?
Before I used to do some hustle small small hapa pale kwa tukampuni, unasikia unaitwa mahali unaishia, but ni seasonal.
Sure.
So unapata mnafanya miezi 2 mnaachishwa.
What about next kutokea hapa?
Next, God willing, kila kitu ikienda na mipango yangu, najua mipango huwezi tangazia kila mtu cause haiwezi go through.
Yeah, that's true.
Yeah.
Sasa
So ikienda through mambo itakuwa sawa.
Sasa in collection tukimalizia, Jason, nataka kwa niaba yao wote utueleze ama ueleze, unajua kuna mayouths wengi sana huku nje ya? Mayouths wengi huku nje kama vile umesema hustle ilikuwa hakuna, kazi ilikuwa hakuna. Unajua ni hao ni wawili wenye tumejua, but ni wengi sana huku nje wenye hatuna job, wenye tumekaa, wenye tunasema hakuna option. Unajua kuna mtu hata hana hii kazi yenye unafanya, si ndio? Anaamkanga analala, labda anaenda na pension mtu ndio apate kitu ya kukula.
Hebu peana tu in 30 seconds, ukiangalia hii kamera, in 30 seconds ueleze hawa jamaa ni nini watafanya ama waeleze, uwapee moral ili waamke kila asubuhi, ili msee at least akuwe na minds, positive minds yenye sio lazima ubebee mtu, unaweza amka, unaweza anza mwenyewe ama unaweza anzia mahali, eh?
Mahali.
Umeelewa?
Alright.
Hebu ongelesha watu na hii kamera.
So wadau, me, I'm a strong believer of Christ all day, every day. So ukienda the book of Genesis, God worked. Kila mtu ali like God alianza hii worked for 6 days and rested on the seventh day. So wase wengi hawa understand the fact that lazima uweke bidii, lazima uwork. Then kuna concept fulani mi nimelearn. I think the newest thing naweza nikashare with people is something I've learned recently. Usiogope kuchase the big deal. Unaona wase wengi unadhani hauna papers, so you refuse to apply to these jobs thinking hauna papers. We chukua hiyo CV yako yenye umemaliza form 4 nini nini, andika hivyo, nilimaliza form 4 nikakuja huku chini nikatafuta kazi vijana nini nini. Just write that CV, andika hiyo, tafuta hiyo NSSF, NHIF, all those required papers and walk into an office na waambie mimi niko na hizi papers, natafuta tu kazi yeyote, just give me something I work with. Instead ya
Ambia hata hawa universities na college wamegraduate na hakuna job.
So umegraduate na una job, there is something known as unaweza jitolea tu as long as you have your papers, go get those papers. Maybe ni 1,000 bob to get the NHIF, NSSF, get them. Juu ni investment kidogo, get those papers and then toka tu hapa nje. Enda, si lazima ubrag all the time uko na degree, so you are going there looking for a paying job of maybe 40 50 Gs in according to your salary. Lakini unaweza toka tu hapo starting small and having a vision ile ya mimi as a man, I'm talking to basically if you are a man out there, si lazima uomoke like haraka. In your 20s you can sacrifice your 20s to hard work. I swear it, I believe I've seen men who are doing it. It is working. It only takes time and wanaume wenye wamework in their 20s sana, I swear I've seen all of them in their 30s wana enjoy. So me, I believe them because I'm seeing them actually kwa ground. Na just wanaume tu tusikuwe tu na uoga kuenda kutafuta job.
Unaweza
Tusikuwe
Kujituma, si ndio?
jituma.
na uoga. Yeah.
Yeah, kujituma. Form ni kujituma.
Kujituma, tusikuwe na uoga.
Huyu ni
Yeah.
Form ni kujituma.
kujituma.
Kujituma tu.
Thank you very much.
100%.
It is LTV will be updating you every time and every moment. We need your comment. We need your comment. Pale we need your like, we need a subscription hapo chini tuone unasema nini. But meanwhile, amka ujitume kama vile wenzako wanajituma. Thank you very much. Let's meet in the next video.